Mmoja kati ya wafalme alinunua mbwa 10, kisha akawakusanya mawaziri na kuambia, yoyote atakayekosea basi atakuwa ni chakula cha mbwa hawa. Basi akaagiza mbwa wale wapewe mafunzo makali, kisha waache njaa kwa siku kadhaa. Na kweli kama wasemavyo, lisemwalo lipo. Akatokezea mmoja kati ya waziri akakosea, basi akaitwa waziri yule, akaambiwa kama ilivyo ahadi yetu. Na waziri yule hakukataa, isipokuwa aliomba ruhusa kwa mfalme na kumwambia, ewe mfalme, nimekufanyia kazi kwa miaka 9, ninaomba ruhusa ya siku 10 tu nipate kujiandaa na safari hii. Basi mfalme yule alikubali ombi lake. Waziri huyu moja kwa moja mpaka kwa mlinzi wa mbwa wale, akamwambia, ninaomba mbwa hawa nikae nao kwa siku 10. Lakini mlinzi yule alistaajabu sana na kumwambia, kwa lengo lipi? Waziri yule akasema, utakuja kujua siku itakapofika. Basi akawa ameachiwa mbwa wale, akakaa nao kwa siku 10 huku akiwapa huduma zote, akiwaogesha, akiwapa chakula kizuri. Ilipofika siku ya ahadi, waziri yule akachukuliwa na kwenda kutupwa katika chumba cha mbwa wale. Cha kustaajabisha, mbwa wale licha ya kwamba wana njaa ya siku 3, lakini bado waliishia kuzunguka pembezoni mwake huku wakigaragara katika miguu yake. Mfalme yule alijiuliza kwa kushangaa, huku akiwauliza aliokuwa nao, mbwa hawa wamefanya nini? Akasema waziri yule pale pale ya kwamba mbwa hawa nimekaa nao kwa muda wa siku 10, lakini leo hii hawajasahau fadhila zangu. Lakini wewe nimekufanyia kazi miaka 9, leo hii kosa moja limeyafuta yote mema ya miaka 9. Mfalme yule aliinamisha kichwa alipoamka na huzuni tele, akasema, kuanzia sasa uko huru. Hawa ni wanyama ambao wamezikumbuka fadhila za yule aliyowatendea wema. Sembuse mimi na wewe tuliofadhilishwa kuliko hao, tena tukapewa akili ambayo imefunzwa na Muumba mbingu na ardhi pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tansau alfadla bainakum, wala msisahau fadhila baina yenu. Basi usiache kosa moja la yule aliyokukosea likafuta mema yake 100 aliyokutendea. Tuzikumbuke fadhila za wale waliotutendea mema, tuweze kulisukuma gurudumu hili la maisha kwa upendo, umoja na mashikamano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.